Baada ya mzee baba Laurent Kabila kukubali kwamba atampa Kivu mwamba Paul Kagame, kilianza kunuka. Jeshi la waasi wa AFDL likiongozwa na Laurent Kabila likaanza kushambulia jeshi la serikali ya Kongo FARDC. Na kwa kuwa walikuwa na silaha za kutosha, vita ilikuwa kali sana. Paul Kagame akatumia nafasi hiyo na yeye akaingiza jeshi Kongo kwa madai kwamba anawatafuta Wahutu waliokimbia Rwanda na kuanzisha kundi la waasi wa FDLR ambao walikuwa wakipewa nguvu na Mobutu kuishambulia Rwanda. Na mzee Museveni naye pia aliingiza jeshi Kongo kwa madai ya kuwatafuta waasi wa LRA ambao walikuwa wakifanya mashambulizi Uganda. Hapa sasa jeshi la Kongo FARDC likawa linazidiwa nguvu, maana wanapigana na vikosi vitatu kwa wakati mmoja. Na usisahau bado kuna makundi mengi ya waasi zaidi ya 50 wapo msituni nao wakipambana na jeshi la Kongo. Tuendelee kuwa pamoja, fuatilia na kuelezea kwa lugha rahisi zaidi ili uweze kuelewa chanzo na nini ambacho kinaendelea Kongo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Twende pamoja.
Kamata section moya pale, hakuna mambo, mkitembea na mguru mtachelewa. Réquisitionner hata 5 moto pale, vite munifuate
Wewe pale unachunga nini? Pale nani? Ibra
haraka sana na vitesse, mwache makelele.
Tala na ndako wana. We! Mbona kila bila sema? Tombola. We. Tombola, tombola kano tumute. Tombola kano.
Fungula sirete.
Tombola kano ba. Ubayeze mo premier molopwe. Ubayeze.
Niko na silaha, mumupige.
Bajata nyebe. Premier. Mon premier. Mon premier unaenda wapi?
Estru wakamata gari wewe uende kimbia na gari.
Njoo baba na devant.
Bien. Bien, mkamata bien tubaue bien.
Uwe. Sandi bien. Ikara hapa pale.
Estru wende wewe.
Tena runda. Runda. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Piga makompa.
Runda hapa.
Njoo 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 bare.
Runda ni
Bien, bien.
Piga hapa. Pale. Piga.
Mumulita.
Piga mususu.
Piga ule, mupige mupige.
Njoo mpige.
Mupige ule, mupige. Piga ule. Piga.
Piga ye. Piga. Hapana kupita kule. Leta na runda.
Chunga ni muringe, chunga ni muringe ni mupige. Nguriya muringe, muri murase.
Kanipatie silaha yako ili shashi.
Muringe mumupige. Musitoke pale mukabe.
Je, anatoka. Anarudia nyuma.
Anakimbia, anakimbia.
Anarudia nyuma. Nipatie charge.
Tunabako anakimbia.
Leta. Kamata hii. Ya hii. Ya hapana.
Fanya akiba ya risasi.
Runda, runda, leta runda. Mkabe, kaba pale. Tondo.
Baba Chari.
Jeshi la Kongo wakazidiwa nguvu na waasi wa AFDL wakiongozwa na Kabila. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1997 rasmi sasa mzee baba Laurent Kabila kawa ameingia Ikulu. So ile haja yake ya kuwa rais ikatimia. Wakati huo mzee mwenyewe Mobutu ambaye alikuwa rais alikuwa amekimbilia nchini Morocco mapema kabisa alipoona kwamba jeshi lake limezidiwa. Laurent Kabila alipokalia kiti cha urais, kitu cha kwanza alibadilisha jina la nchi toka kuitwa Zaire na rasmi nchi hiyo ikaanza kuitwa Kongo. Na bila ya kupoteza muda akaufuta na kuutupilia mbali mkataba aliokuwa ameingia na Kagame kwamba akiingia tu Ikulu angempa ardhi ya Kivu. Akaona huo ni ujinga, hawezi kumpa mtu ardhi ya Kivu yenye utajiri mwingi na madini, na akasema Kivu ni ardhi ya nchi yake ya demokrasia ya Kongo na itaendelea kuwa ya Kongo na sio sehemu ya nchi nyingine. Mwamba Paul Kagame akajua tayari ameshapigwa na kitu kizito, akavurugwa kuona akazidiwa akili na ujanja na bwana Kabila. Akaona sio poa, inabidi akae kikao kama kawaida na mzee wake Museveni wa Uganda. Baada ya kikao walifikia maamuzi kwamba inabidi na wao watafute kikundi kingine cha waasi na waunganishe nguvu zao ili kuwasaidia, na walikiona kikundi cha waasi cha RCD ambao na wao kwa muda mrefu wamekuwa msituni huku wakipambana na jeshi la Kongo. Wakapewa mchongo kwamba wataongezewa nguvu ili wamtoe Kabila na wao wachukue madaraka. Wakakubali bila kusita. Jeshi hili lilikuwa likiongozwa na Jenerali Ernest Dia Wamba, na wakaanza kupokea pesa, chakula na silaha za kutosha. Mzee baba Laurent Kabila alipoona kimeanza kunuka, akaona aombe msaada kwa Chad na Angola, akapata. So ikatokea vita kali sana ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi yoyote ya Afrika mpaka leo. Ilisababisha vifo kwa watu zaidi ya 500,000 na mamilioni ya wakimbizi. Vita hii ilipiganwa kuanzia mwaka 98, mwaka mmoja tu baada ya Kabila kukalia kiti cha urais, na ilimalizika mwaka 2002. Hii vita iliitwa vita kuu ya Afrika. Wakati vita ikiwa inaendelea na miili ya watu ikiwa imetapakaa barabarani na raia wengine wakiendelea kuvuka mpaka kama wakimbizi, Rwanda na Uganda walikuwa wanaendelea kuchota tu madini kama walivyotaka, kwani walikuwa wamefanikiwa kukamata mji wa Kivu wenye madini ya kutosha ukiwa chini ya General Ernest Dia Wamba, kiongozi wa RCD. Kama unavyojua, pesa inagombanisha na inapatanisha, ila hapa sasa pesa ikaamua kugombanisha mafahali wawili, Kagame na Museveni. Kagame alikuwa anaona mzee Museveni anazingua, hatoi msaada mkubwa na pia hatoi kwa wakati, ila anachota madini kwa wingi, na Museveni akaona bwana mdogo kashakuwa anamletea dharau, kutaka kumpangia sheria. Hivyo wakashindwa kufikia mwafaka jinsi ya kulifadhili jeshi la RCD. So ikapelekea jeshi hilo la waasi kugawanyika mara mbili. Kukawa na RCD Goma wakiongozwa na General Emile Ilunga. Hawa wakawa wanasaidiwa na Paul Kagame wa Rwanda. Kukawa na RCD Kisangani wakiongozwa na Jenerali Mbusa Nyamwisi. Hawa wakawa wanasaidiwa na Museveni wa Uganda. Sasa mgogoro ukaanza. Sawa, ameshagawanyika makundi mawili, ila sasa wanagawana vipi maeneo ya migodi katika mji huo wa Kivu? Na maeneo hayo ni Goma, Bukavu na Katanga. Wakashindwa kuelewana. Ili kugawana mipaka, ikabidi waanzishe vita ya wenyewe kwa wenyewe, na atakayeshinda ndio atakayemiliki mji wote wa Kivu na migodi yote. Vita hii iliitwa Six Days War, maana ilipigwana kwa muda wa siku 6. Tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2000, RCD Goma waliokuwa wanasaidiwa na Kagame walishinda vita hiyo na kumiliki migodi yote Kivu, na RCD Kisangani wakakimbilia milimani kwa Banyamulenge. RCD Goma baada ya kushinda na kukamata migodi yote ya Kivu, kama ilivyo kawaida ya waasi, ni kutaka kuingia Ikulu. Hivyo wakaanza safari yao kuelekea Kinshasa wakiwa na nia ya kumtoa madarakani Laurent Kabila kama vile yeye alivyomtoa Mobutu. Na makubaliano kama kawa, RCD wakiingia Ikulu watampa mji wa Kivu Kagame. Kwa hiyo akawa anaendelea kama kawa kuwapa silaha ili waweze kusonga mbele, huku yeye akichota madini atakavyo, maana sasa hivi yupo mwenyewe, kashamtimua mzee wake, mzee Museveni. Kama nilivyokwambia hapo mwanzo, nchi ya Kongo ina makundi zaidi ya 50 ya waasi. Hivyo Kabila baada ya kusikia waasi wa RCD wanamfuata Kinshasa, akaamua kuliunga mkono kundi la waasi wa Maimai na kuwapa silaha kupitia serikali za majimbo, na wakapewa chakula na kuagizwa kupambana na mwanajeshi au raia yoyote mgeni mwenye silaha atakayeonekana kwenye ardhi yao. Maimai walikuwa wakiongozwa na Kanali Musa Sindi kwa upande wa Kivu Kusini, na kwa upande wa Kivu Kaskazini kiongozi alikuwa ni Ntabo Ntaberi. So RCD wakati wakiendelea na safari yao kwenda Ikulu, walipofika Bukavu wakakutana na utata baada ya kukutana na masela wa Maimai na kuanza kushambuliana. Naona na kwa leo tuishie hapa. Tutaendelea tena kwenye season inayokuja. Hiyo inayokuja rasmi sasa tunaanza na M23. Usisahau kubonyeza subscribe, like na kucomment. Thank you.